Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ile amri ya zuio ambayo ilitolewa na Jaji Mwanga ilikuwa ni batili. Batili kwa sababu gani? Mara baada ya wakili Jebra Kambole kusema kwamba amejitoa kuwakilisha katibu mkuu na wajumbe wa bodi ya wadhamini, mahakama haikutakiwa kuendelea kusikiza ile kesi, kwa sababu upande wetu, upande wa bodi ya wadhamini na katibu mkuu hawakuwa mahakamani. Ili kuheshimu haki ya msingi ya kusikilizwa, ilitakiwa mahakama wataarifu kwamba wakili wenu amejitoa na iweze kutoa nafasi ya kuweza kusikilizwa. Kwa hiyo ile amri ya injunction au zuio lile ambalo hata polisi walikuwa wakilisharadia na hata kuwapiga wanawake wetu na viongozi wa BAWACHA wakati wanakwenda Musoma, hiyo amri haipo. Nataka mapolisi wote mfahamu. Nasema hivi, mahakama ya rufaa imesema hakuna zuio dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuanzia leo. Hiyo mtu asije akatokea afande yeyote yule au nani anajifanya, atakayefanya hivyo anakiuka amri ya mahakama ya rufaa. Hakuna zuio dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hiki chama ki huru kufanya kazi zake za kisiasa. Kwa hiyo wanachama wote, viongozi wote, sehemu zote za nchi yetu wana haki ya kufanya kazi ya siasa. Awe msajili wa vyama vya siasa au hiyo mamlaka yote ndani ya nchi hii ifahamu kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama ambacho kina haki ya kufanya shughuli za kisiasa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo ibara ya tatu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema kwamba Tanzania ni nchi ya Jamhuri ya Muungano, ni nchi moja na nchi inafuata mfumo wa demokrasia nini ya vyama vingi. Hiyo wale ambao waliapa wakasema kwamba wataitii, watahifadhi, kuitetea na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba niwasomee na hii waifahamu, kwa sababu wengine nadhani hata uelewa wao wa katiba ni wa kutisha, ni mdogo sana. Inasema ibara ya 3.1 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano ni nchi ya kidemokrasia na ya kijamaa yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Chadema inatekeleza hicho kitu na ina haki ya kufanya siasa kwa mujibu wa ibara ya 3 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijazungumzia ibara ya 18, ibara ya 20 ya watu kujumuika, ibara ya 21 na shughuli, ibara ya 26 na ibara nyingine zote za kufanya shughuli za nini za kisiasa. Kwa hiyo tuna haki tokea sasa kufanya mikutano ya kisiasa kokote pale kufanya hiyo kingine. Mahakama vile vile ikasema kwamba kesi hii inarudishwa kwa jaji mwingine wa Mahakama Kuu, manake Jaji Hamidu Mwanga amenyang'anywa hiyo kesi, inapelekwa kwa jaji mwingine aamue hoja ya msingi. Je, kesi hii ililetwa ndani ya muda au ilikuwa nje ya muda? Tunahoja, tunabishana. Upande wetu tunasema kwamba iko nje ya muda, upande wa wale wenzetu wanasema kwamba iko ndani ya muda. Kwa hiyo ni swala la kuamuliwa na jaji mwingine wa Mahakama Kuu. Kwa hiyo Hamidu Mwanga hizi kesi afanye nini? Azimuhusu tena. Nadhani na viongozi wa chama kama mwanasheria tu nini watachukua hatua za ziada kuhusiana na yale yote ambayo yalijitokeza, kwa sababu ili kuweza tunalinda heshima ya mahakama. Tunaposema kwamba mahakama tuiheshimu na iwe huru, na vile vile hata watendaji wake wawe huru na waonyeshe kwamba wako huru, hawana nini, hawana kinachowasukuma. Kwa hiyo ndio hapo tulipofika hivi sasa. Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama ambacho kiko huru, kinafanya shughuli zake za siasa, na kwa maana hivi sasa tunashukuru sana mahakama ya rufaa, tunashukuru uongozi wa mahakama kwa kuweza mahakama ya rufaa kuweza kuitisha mafaili na kuweza kuyapitia. Yangezungumzwa mengi sana katika ule uamuzi, lakini tunaheshimu mahakama ilichokiamua, tunakipokea na tunakifanyia nini? Tunakifanyia kazi. Asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.